Hamjambo wanafunzi, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hadithi hadithi. Hadithi yetu leo ni kuhusu embe na nanasi. Embe na nanasi. Mko tayari? Hapo zamani kulikuwa na tunda ndogo lililoitwa embe. Once upon a time, there was a little mango named Embe. Tunda hili liliishi kwenye mti mrefu wa maembe pamoja na ndugu zake. This fruit lived on a tall mango tree with its siblings. Kila asubuhi, jua lingechomoza juu ya milima na kuangaza kwa nguvu juu ya embe, ndugu na marafiki zake. Every morning, the sun would peek over the hills and shine brightly on Embe and his friends. Siku moja, upepo mkali ulipiga kupitia matawi ya miti. One day, a strong wind blew through the branches of the mango tree. Embe lilitetema na kuyumbayumba likiwa na hofu. Embe wiggled and wobbled, feeling a little bit scared. Kisha, kwa mlio mkubwa, embe lilitenganishwa na shina na likaanguka chini. Poop! Then, with a big pop, mango detached from the stem and fell down. Boom! Alitazama kando na kuona matunda ya manjano yenye miiba yakimtazama. Habari, embe lilisema. Wewe ni nani? He looked around and saw yellow spiky fruit staring back at him. Hello, said Embe. Who are you? Mimi ni nanasi, tunda hilo lilisema. Furaha kukutana nawe, Embe. I'm a pineapple, squeaked the fruit. It's nice to meet you, Embe. Nimekuona tena. Tulipatana ndani ya sharubati. Ulifurahia? I've seen you before. We met in a fruit juice. Did you enjoy my company? Said Embe. Salala, nimeikumbuka sharubati hiyo, nanasi lilisema. Ninafurahia sana watu wakitusherehekea. Wow, I remember that fruit juice we made, the pineapple said. I love it when people share us and enjoy. Embe lilimwambia nanasi kuhusu maisha juu kwenye mti mrefu wa maembe na nanasi likamwambia embe kuhusu matunda na mboga zingine ambazo huishi katika bustani hapo chini. Embe told Nanasi about life up in the tall mango tree, and Nanasi told Embe about the other fruits and vegetables that lived in the garden. Tangu siku hiyo, maembe na mananasi yaligundua kuwa hata ingawa yalikuwa matunda tofauti, bado yangeweza kuwa marafiki wazuri zaidi. From that day on, Embe and Nanasi learned that even though they were different friends, they could still spread love to people and be the best of friends. Matunda haya yalishiriki na matunda mengine kutengeneza sharubati mbalimbali ambazo zilifurahisha binadamu. These fruits collaborated with other fruits to make different fruit juices that made people happy. Haya basi wanafunzi, tumefikia mwisho wa hadithi yetu. Natumai umejifunza mambo kuhusu matunda na pia kuwa unaweza sasa kutaja matunda mbalimbali. Ni kweli? Haya basi, ni wakati wa maswali. Andika matunda mawili yaliyotajwa kwenye hadithi.
Nanasi ni tunda la rangi gani? Wingi wa embe ni? Taja na uchore matunda yoyote manne ambayo unayajua.